Mabilioni ya fedha yameendelea kushuka ndani ya jiji la Mbeya. Leo hii tunazungumza habari ya njia nne, zaidi ya bilioni 138 zimeshushwa kwenye barabara hii. Ndugu makamu mwenyekiti wa chama chetu, ni jambo ambalo lilikuwa ni historia huko nyuma. Wakati wa kipindi cha nyuma jiji hili lilikuwa upinzani miaka 10 iliyopita. Leo tunazungumza maendeleo ndani ya jiji la Mbeya, wala tuzungumzi matusi hadharani. Njia nne hizi zinaanzia kuanzia Nsalaga mpaka uwanja wa ndege airport. Ni maendeleo makubwa sana. Tufikishie salamu kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba Mbeya tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa fedha hizi nyingi. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, leo hii ndani ya jiji la Mbeya umepewa taarifa pale, ni mkakati mkubwa wa kwenda kumaliza changamoto ya maji. Zaidi ya bilioni 117 zimewekwa, mradi umeshaanza na wewe utapata fursa ya kutembelea mradi huo. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kukubali miradi hii mikubwa ya kimkakati ndani ya jiji la Mbeya, kutuletea fedha nyingi kuondoa changamoto ya maji ndani ya jiji la Mbeya. Kuanzia mwakani tutazungumza historia ya mgao wa maji ndani ya jiji la Mbeya, ndugu wananchi. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, tangu Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameingia madarakani, tulikuwa na kituo cha afya kimoja, lakini leo hii tuna vituo vya afya 6 vipya. Nani kama Dr. Samia Suluhu Hassan? Ni mama anayeleta fedha kuwajali wananchi wake. Sisi wanajiji la Mbeya tumenufaika na fedha hizi. Lakini kama hiyo haitoshi, tuna zahanati leo hii tunazungumza zahanati 9 mpya. Na kuambia haya makamu mwenyekiti, ili upate sura ya Mbeya, upate sura ya Mbeya na miradi ya kimkakati na miradi mingine ya kihalmashauri ambayo imeletwa hapa ndani ya jiji la Mbeya. Zahanati 9 zimeletwa hapa ndani ya jiji la Mbeya. Lakini kama hiyo haitoshi, ndugu makamu mwenyekiti, leo hii tunazungumza sekondari, shule za sekondari mpya 9 ndani ya jiji la Mbeya. Tumeleta shule za msingi 5 hivi tunavyozungumza na wewe mpya ndani ya jiji la Mbeya. Ndugu makamu mwenyekiti, tupelekee salamu kwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa miradi hii ambayo ametuletea na fedha nyingi ambazo ametuletea. Lakini fedha hizi hatujaomba sisi, yupo mbunge wetu ndani ya jiji la Mbeya, mbunge wetu Dr. Tulia Ackson, spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano na rais wa Umoja wa Mabunge Duniani, ambaye yeye ndio alikuwa anaenda kuomba fedha hizi kwa kipindi hiki, na fedha hizo Mheshimiwa Rais akakubali kuzileta ndani ya jiji la Mbeya. Tuna mambo mengi makamu mwenyekiti, kwa sababu ya muda nichukue nafasi hii ya kukushukuru kupata nafasi hii ya kufungua mkutano huu, na sasa nitamke rasmi mkutano huu nimeufungua. Karibu sana makamu mwenyekiti, asante sana kwa kunisikiliza.
Mwenyekiti oye! Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kutufungulia. Mungu akubariki sana.